Sasa ndugu yangu, pale Yamoto Band toka itokee mtafaruku papa papa, kila mmoja akachukua njia yake tata tata tata. Tumeona Mbosso tata huyu hapa anakuja, Beka Flavour huyu hapa, wewe mwenyewe sasa hivi tunakuona tata tata huyu hapa. Ndugu yetu yule Aslay kama amemute hivi kimya sana.
Sijui naye ana mikakati gani naye, kwa sababu yeye pia ana watu wake bwana. Yeye pia ana meneja wake. Ukimfuata meneja wake ukimuuliza swali atakuuliza, atakujibu vizuri. Chambuso atakujibu vizuri, ndio meneja wake. Hakuna ambaye mtu, hamna mtu ambaye asiyejua kwamba Chambuso ndio meneja wa Aslay. Kwa hiyo sasa ukimuuliza yeye atakwambia vizuri kwamba nini ambacho kinaendelea. Labda wao wana mipango yao, ila mimi siwezi kujua kwa sababu mimi niko mbali kidogo.
Nimekuwa mchafu tangu uniache wewe, nakula kwa shida sababu napika mwenyewe, wananiita mkangafu, silali mpaka nilewe. Fanya urudi baby, nitakufa bure.
Hivi ni kweli kwamba Aslay kwenye simu, kwenye mambo ya mawasiliano ni mzito sana kuokota simu?
Ni iko hivyo kwa sababu hakuna siku ambayo nishie kumpigia labda na akaweza kupatikana kwa wakati.
Yaani wewe inatokea nini hapo? Hapo unampigia bwana, ngoja nimpigie mwanangu hapa.
Inaweza ikaita sana vile mpaka nimpigie mtu wa pembeni yake ndio nampata. Hapo kwambia, bwana nimetupa huko simu mwanangu, mimi nakula tu hapo mwanangu nene.
Basi ni kwa nini?
Yaani yuko hivyo yani. Yani simu yeye si rafiki sana kuwa karibu yake. Yani si mtu wa karibu sana simu.
Ah, kosa gani lisilosameheka baby? Niamini nimejirekebisha baby, jirani mama Shani anavyokukumbuka baby, rudi nyumbani mumeo ninakuita baby, wewe na mimi baby tuzikwe wote.
Kwanza akaiacha simu kwa kaendelea na mambo yake.
Utamlaumu bure, lakini usimlaumu mdogo wangu yule, usimlaumu bure. Issue ni simu, yeye si rafiki sana wa simu. Simu waga anaziboga huko, yeye anaangalia mambo mengine. Kwa ukimtafuta mtafute mtu wa karibu yake, bwana bwana kuna hivi, akiona ile swala linaeleweka. Na mimi mwenyewe natamani nijiweke vile. Na kama itanisaidia.
Na mata.
Kama itanisaidia kwa sababu na kuna watu wengine wanaweza sikufikie. Dunia hii ina mengi. Kuna mwingine anakufuata kwa roho mbaya. Kwa hiyo sasa akikupata kijua yeye anakupata, mtu anaweza kuchota sauti yako hata kwenye simu. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani unamkwepa.
Hiyo tabia yuko nayo toka zamani au ameanza hivi karibuni?
Muda mrefu tu, muda mrefu tu ndugu yangu yule, kwa nini muongelee vibaya? Kwa sababu ni familia, kwa hiyo najua nini ambacho yeye alicho nacho. Hana mipango ya simu, hana ni mipango ya simu. Ataitumia kwa muda fulani, atachat, atafanyaje kibwaga huko, kibwaga anafanya mambo mengine kabisa.
Bana okay. Hivi unawishi kufanya collab na msanii gani ambaye sasa hivi yuko kuna A-list pale tunaona wadogo zetu kina Marioo, kina nani?
Pale kwa haraka haraka kuna mtu pale anaitwa unajua yule mtoto platform mzuri yule, unajua yule. Oh, mtoto yule unajua ana kitu yule mtoto platform, lakini kimwacha yule pale yule na ndugu yangu bwana anaitwa Omari.
Marioo sasa.
Huyo Marioo huyo. Je, Omari yule ana kitu kicha kizuri sana. Yani mimi huaga sometime mimi napenda watu wanaofanya vitu vizuri, napenda kufanya muziki mzuri. Na mimi napenda kwa sababu najua ninapomsupport ipo siku atanisupport. Na siwezi jua ni mangapi anaonisupport na mimi sijui. Kwa hiyo mimi napenda Marioo anavyofanya na napenda kazi zake, napenda muziki wake, anafanya muziki mzuri sana. Pia hadi mke wangu mimi waga sometimes anasikizaga sana muziki wa Marioo. Tena kipindi kingine tukivurugana, ai ndo kachukua simu yake tena pembeni tena anasikiza nyimbo za Marioo.
Mzee wangu, hebu tuiweke sawa hii sentence. Kuna mtu pale Yamoto Band ambako mmevurugana vurugana pale, kuna mtu alikuwa anataka kuandaa project yake kama, lakini alikuwa anataka kuwashirikisha ndugu zake wote ambao mlikuwa kundi moja Yamoto Band. Lakini ikasemekana kuna msanii mmoja kati yenu kama analeta shida hivi, hiyo ngoma isitoke, na ingekuwa ishatoka tayari, kwa sababu tulisikia Mbosso anasema ilikuwa tayari ishamalizika, yani kila kitu kishakaa, lakini kuna msanii kama mmoja hivi akawa kuingiza verse kama hataki na nini. Hii ni kweli sentence?
Mimi sijajua na pia labda niseme hivi. Sasa hivi kidogo tumekuwa tofauti. Kila mtu yuko kwenye engo yake, yani kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo Kwangu mimi naweza nikasema mimi naweza nikafanya na mtu yoyote kazi, nikiona inaweza ikanisaidia kitu tunafanya. Lakini sasa siwezi kujua pia kwa ndugu zangu wengine na sehemu ambazo zilizopo zinakuwa zina misingi gani au zinakuwa zinataka nini. Kwa hiyo sawa, project ambayo ulikuwa unazungumzia, Mbosso alikuwa anahitaji project ambayo tungeweza labda kufanya wote, na hiyo mwisho siku kazi iwe ya kwangu, lakini mwisho siku imeenda tofauti. Beka naye akaja na project yake, akile anataka atushirikishe wote, lakini kidogo ikawa ugumu labda kwa Mbosso kufanya kwenye kazi ya Mbosso kama vile ambavyo ilivyokuwa natakiwa kwamba kazi iwe ya kwangu mimi. Sasa hii hapo siwezi jua nini ambacho kiliweza kutokea kwenye mazungumzo kati ya Beka na Mbosso mpaka je Mbosso hajaweza kufanya. Na kama tatizo ni kwa ni Mbosso ama ni management siwezi kujua. Lakini pia kingine hata kutokea kwa kufanyika kitu kwa Beka pia ilikuwa mbaya. Pia ingekuwa sawa tu kama wote tungefanya kazi afu kazi ingekuwa ya Beka kwa sababu ngoma ni yake. Haina shida, ingeweza kufanyika, lakini sikuweza kujua nini ambacho pia kilikuwa kinaendelea. Mimi siwezi kujua mzee wangu, siwezi kujua hata katika mazungumzo yao mimi sikuwa nahusika. Kwa sababu mimi Beka alinitafuta kwa muda wake, bwana tufanye kitu bwana, kama mimi nilivyomtafuta Beka kwa muda wangu tufanye kitu na akaja kufanya. Na hivyo bwana bila bwana tufanye hivi, nikamwambia bro haina shida, nikaenda nikafanya. Sina tatizo na Beka, sina tatizo na mtu yoyote. Kwa hiyo siwezi kujua mazungumzo yao ilikuwaje mpaka ajeenda kufanya.
Sawa. Mara ya mwisho kuwasiliana wewe na Aslay ni lini?
Mimi sijawasiliana naye muda mrefu sana.
Kama kipindi gani?
Naweza kufika toka huu mwaka umeanza mimi sijawasiliana naye. Yeah.
Simu hazijaita kabisa.
Hajaita. Sasa nikwambie zinamita wakati uongo.
Kwa nini lakini?
Ndio maana nikakwambia pale mwanzo, yani kwamba sasa hivi kila mtu yuko kwenye engo yake na watu wako. Sasa hivi kidogo mambo yamekuwa tofauti tofauti, kwamba sasa hivi huwezi kutukuta kama eti jinsi tulivyokuwa ya moto, kwamba eti oya watu wanalala pamoja nginja nginja, watu wanasafiri wote nginja nginja. Sasa hivi kidogo utaona mtu kasafiri na watu wake wengine ukafanyaje. Kwa hiyo hata kwenye mawasiliano pia usitegemee kwamba kila siku utakuwa watu wanawasiliana tu, mwingine yuko busy na mitikasi yake mingine.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Beka vipi?
Beka mara mwisho tumewasiliana kwenye kuanzia kwenye albamu yake mpaka inatoka ile ya kipindi hiko chote iko mpaka kwenye birthday yake.
Sha.
Yeah, washa washa tetemeko la taka tetemesha jiji. Yeah. Umeni
Kwa nini washa?
Washa kwa sababu inajieleza. Washa ni jambo linalochemsha. Yaani washa ni kitu chochote chenye mwasho kinahitaji kukunwa. Kwa hiyo mimi nakuna na mwasho. Yaani mimi ndo mkunaji kwenye mwasho.
Ah, wewe ndo unakuna pale.
Namkuna washa.
Ah, unamkuna.
Ama namuwasha, nachukua njiti zangu za kiberiti kwamba tayari tumeshakoleza kuni, tunawasha.
Sasa.
Yeah.
Lakini Enoki baada ya kutoka tu goma la washa pub nikalisikiliza. Nikasema hapana. Mimi mwenyewe siwezi kwa sababu hilo sikio la kusikiliza mziki siko nalo sana. Ehe, nahitajika sikio kweli. Nikawasikilizisha wanangu pale, wakaniambia mbona kama sample ya Bigi kamata hii.
Kamata hapana. Kwanza Kanyaga.
Kanyaga I mean.
Washa ndo ngoma ya kwanza. Kwanza naweza nikasema Washa nimefanya muda. Nimefanya muda. Na imani Washa nilifanya kama still kama sio mwaka jana basi mwaka juzi nilifanya Washa. Na wakati nimefanya Washa mwaka jana mwishoni nilienda na Nairobi. Tena baada ya kufika Nairobi nikakutana na director wangu anaitwa Trey Jules, akanambia sasa tusishutie Nairobi, tuanze tukashutie Mombasa. Kwa hiyo ile video ikashutiwa wapi? Mombasa. Tukatoka Nairobi tukaja Mombasa ndo tumeishoot ile video. Baada ya kuishoot ikawa sasa imebaki kwa director, nikamwambia hii video baki nayo kwanza mimi kwa sababu kuna vitu fulani vinavika sawa, kwa sababu nilikuwa sielewi kidogo ile management ambayo nilikuwa nayo kidogo kama ilikuwa na ukakasi hivi. Nikamwambia kwanza zuia kwanza ipitishe huko itulize, afu mimi nitakwambia. Akaniambia na noma, lakini sasa kumbe ile management nayo ikafanyaga figisu kwa siri, ikaweza kumzingua sana kidogo Trey, iwatumie awatumie video. Kwa akawatumia video, kwa watumia video wakaichumika wewe wakaingiza katika YouTube. Kuichumika YouTube lakini wakawa private. Mimi sasa katika harakati zangu mimi kwa sijui kwenye kukaa nikajaribu kuangalia hiyo ngoma ya nani ya Biggie ikaja ikatoka, lakini mimi nina ngoma yangu juu imekaa. Na pia nina kama kazi mbili ambazo zinafanana pia milindimo kama ya Biggie juu. Acha hiyo kazi hiyo hapo umesikia Washa. Kuna kazi nyingine hivyo hivyo ambayo inaenda kama ile ngoma gani ile ngoma ya Diamond.
Bwana ile ngoja ana project ngoma yake ile mpaka anacheza chezea ndani, yuko na demo na katika katika.
Jeje. Wewe mdoto uko unafikiria Jeje mzee wangu?
Mzee wangu chupi eti chupi buti la Jeje. Na project nyingine ambayo pia inafanana pia na Big ambayo inaingiliana na Jeje. Yani mfumo wa beat vile vile, yani mtu akisikiliza anaweza kusema vile, kwa sababu mimi ninachokifikiriaga sana, sijui labda kama labda Big naye huwa anafikiria kwa sababu mentality yangu huwa inajaribu kufikiria mziki wa tofauti ambao nikifanya mwingine anaweza kaona kabisa kwamba Bella ameweza kufanya kitu cha tofauti. Ndio kitu ambacho mimi ninacho yani kwenye akili yangu, na ndio kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo ukisikiliza ngoma yangu mara nyingi, watu wachache ambao wanaweza kusema jamani kuna nini, kuna kodi zimepita kama mtu fulani. Na pia kwa sababu ya mlindimo tunasema kodi ambazo mimi nazozitumia sometime usishangae, kwa sababu mziki wetu ni ule ule, unazunguka kwenye cycle ile ile. Kwa hiyo sasa ukiona kama kuna mtu mwingine ambao pia anafanana naye kwenye kodi au kwenye beat, usishangae kuna kitu sawa kinaweza kuwa kinafanana, kwa sababu sisi wote tunafanya katika mziki ule ule. Mwisho siku hakuna mtu atakayekuwa na kitu kipya kwenye dunia. Mziki wetu ni ule ule, hata mtu afanyaje tuko pale pale.
Kwa hiyo sasa Enoch Bella mzee wangu, naweza kusema kwamba labda kiuhalisia kibinadamu mawazo yako wewe na Big Diamond Platnumz kidogo labda anaweza kana yanakingana, kwa sababu umesema kuna ngoma ulitoa ikawa inaendana na Jeje, hii hapa washa.
Sijatoa hiyo, mbona fanana na hiyo haijatoka na ipo na nilifanya, yani niko nayo before hata kutoka Jeje, na ninayo. Na hiyo washa yenyewe before hata kutoka hiyo ngoma unazungumzia, na ninayo niko nayo ndani. Lakini sasa inapishana kipindi kwenye utoaji. Lakini kama ningekuwa natoa kwa nyakati ambazo mimi nilikuwa nimezi target kwa ule muda, ningekuwa natoa kwa ule wakati, pindi ninapomaliza kuzifanya na release, basi wewe unaweza kusema labda Bigi ndio ambaye alikuwa anatazama kazi zangu na mtu ambaye anakopi. Kumbe ukiangalia ni vitu viwili tofauti kabisa.
Wasa kwa sentence hiyo mzee wangu, uone kama wewe na Big mna kitu hivi.
Acha kufanyaje?
Mnaweza mkakaa mkatengeneza kitu, kwa sababu kama mawazo yanakingana hivyo, ukitoa ngoma yako ukaitunza store, Big na kikakaa huko unakuta ngoma naitoa afu mbona kama ngoma yangu yani
Inategemea mtu na mtu. Inategemea. Kwa hiyo siwezi jua. Siwezi jua. Yeye mfanya biashara, mimi mfanya biashara. Kama kiwezekana kufanyika jambo linafanyika. Yeah.
Mara pap pale WCB pale sasa hivi ametoka nani Rayvanny pale, unapata nafasi ya kuingia pale mzee wangu.
Inatokea yani, inatokea. Kwa hiyo ikitokea kama watu wanakaa chini wanazungumzia biashara, basi tunafanya biashara.
Inawezekana
Inawezekana endapo nikiona yani nafsi yangu kusema sawa tufanye, inafanyika kitu. Hakuna kitu ambacho, hakuna kinachoharibika.
ndugu yako pale bosi.
Hakuna kinachoharibika, japokuwa watu wanaweza wakatafakari vingi na kuanza kuvizungumza vingi sana vya tofauti, lakini ukijali sana watu hautoweza jenga kitu.
Kama mbona kama naona uwezekano huo upo kaka.
Ni fikra za mtu. Huwezi kumlazimisha mtu afanye kitu ambacho wewe unakiona kiko sawa na kwa wewe kwake yeye hakiko sawa. Sisi tunafanya kazi na mtu yoyote ambaye tunaona kabisa tukifanya tunapata kitu, kwa sababu nia na mazumuni maisha yaende.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.